Sana madaktari wetu kwa kazi ngumu ambayo wanaifanya ya usiku na mchana, kwa sababu kazi ya daktari ni kazi ambayo ni kazi ngumu sana, haina mapumziko, haina time wala haina wakati. Kwa hivyo niwaombe madaktari mfanye kazi kwa kuzingatia kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu, kwani jambo lolote lile ambalo kuwa utalifanya kwa utalifanya vizuri, ukazingatia mie kazi yangu hii nilionayo naifanya vizuri, nitapata malipo duniani, nitapata malipo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile mkenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu anavyoweka, au mkenda kinyume na serikali na chama, mkenda kinyume, mtakuwa hampati lolote, kwa sababu hii ni kazi ya kupata huku duniani na kesho akhera. Kwa hivyo niombe sana madaktari muwe kea sana kuhusu wagonjwa wanapofika katika huu. Usiwe na malalamiko, kwa sababu nyote ni kina mama na sote twaujua uchungu wa uzazi na sote hayo yote tumeyapitia. Kwa hivyo niombe sana tushirikiane kwa pamoja, sisi kama kina mama, mimi wa wilaya hii ya Micheweni, basi tuko na nyinyi bega kwa bega kwa lolote lile litakalotokea, tuko na nyinyi.
Imefanya uhamasishaji juu ya swala zima la usafi, wakiwa mstari wa mbele kuweza kufanya usafi katika eneo la wilaya la ofisi ya wilaya ya CCM pamoja na wilaya za jumuiya, ili kuweka mazingira yaliyo mazuri na yenye kuridhisha zaidi, ili na wanajamii wengine waweze kuiga wito huo. Utaweza kuwasaidia hata waliokuwa si wanachama katika maeneo yao kuweza kuweka swala zima la usafi. Lakini hata hivyo tumeweza kutembelea pamoja na kuwafariji wagonjwa katika wodi ya wazazi, kuwafariji waweze kujisikia kama sisi wanawake pamoja na vijana wengine ambao kwamba ni wa kike. Suala hili ambalo kwamba limetekelezwa pale la kujifungua au kuwa mjamzito ni swala la kawaida na ni jukumu letu ambalo kwamba linatupaswa kuweza kulienzi. Lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi inaonyesha kwamba wanawake wa UWT Tanzania inawapenda wananchi wake, inawathamini pamoja na kuwatakia kila laheri katika majukumu yao ambayo ni ya lazima kama hayo ya uzazi, wawe mstari wa mbele wanawake kuweza kuwanyonyesha watoto ili kuwajengea afya bora. Hata hivyo, katika siku hizi hizi za kuweza kuadhimisha kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, bado wilaya Micheweni au moja wa wanawake wa wilaya Micheweni imeazimia pia siku ya tarehe 2 mwezi wa 2 mwaka 2023 kufanya kongamano ambalo hili janga ambalo limeweza kulitanda taifa la udhalilishaji kuweza kulizungumzia, kuwaonya wanawake wenzetu, lakini pia kuwapa taaluma mbalimbali ambazo zitaweza kuwasaidia katika malezi yetu ya watoto ndani ya jamii zetu pamoja na taifa kwa ujumla.
Nashukuru kwa sababu mmekuwa mkichagua pahala sahihi kufanya ziara hizi mara kwa mara. Tokea nyuma tulipokuwa kidogo hali yetu sio nzuri, lakini ziara zenu zimetufanya sasa hivi tunaanza kumeremeta. Nyuma huko tunaona jengo kubwa zaidi ambalo linajengwa kwa ajili ya maalum ya kina mama ambalo hapo awali ilikuwa ni ndoto. Lakini baada ya ziara zenu na kusema katika ngazi mbalimbali, serikali imelipa uzito hilo, na sasa hivi karibuni tutaanza kuhamia kwenye jengo jipya ambalo litawapa nafasi ya kutosha kina mama na kuepusha shida nyingi ambazo tunazipata kwa sababu ya nafasi ambayo ni ndogo. Kwa mimi nataka mtuunge mkono zaidi, muendelee kututembelea na muendelee kutupa nguvu zaidi ili tuwe pamoja katika kutekeleza ilani. Na ni jambo la msingi sana kwa sababu tukiokoa hawa mama na watoto ndio tunaokoa pia nguvu kazi ambayo itaweza kujenga chama na kuijenga serikali katika uchumi ambao tunaelekea sasa hivi.